Tabia zinazoweza kuchangia katika kuugua ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo ni hali inayosababishwa na kupungua kwa kasi kwa utendaji wa figo. Hali hii inaweza kuwa ya muda mrefu na inahitaji matibabu ya kudumu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa na hii hapa ni Fahari TV. Ugonjwa wa figo unaweza kusababishwa na mambo mengi, lakini hapa nitataja tabia 12 ambazo zinajulikana kuchangia katika tatizo hili. Tabia ya kwanza ni matumizi ya dawa za kupunguza maumivu, yani pain killers. Dawa za kupunguza maumivu za aina ya NSAIDs kama vile ibuprofen na analgesics kama vile paracetamol zinaweza kusaidia kupunguza maumivu, lakini matumizi ya muda mrefu yanaweza kudhuru figo, hasa kama tayari una ugonjwa wa figo. Ni muhimu kufuata kipimo kilichopendekezwa ili kuepuka matumizi ya mara kwa mara ya dawa hizi. Tabia ya pili ni matumizi ya chumvi, yaani sodium. Lishe yenye kiwango kikubwa cha chumvi inaweza kuongeza shinikizo la damu na kusababisha madhara ya figo. Badala ya kutumia chumvi, unaweza kutumia viungo vya mimea kwa ladha zaidi. Kupunguza matumizi ya chumvi kunaweza kusaidia kulinda afya ya figo. Tabia ya tatu ni kula vyakula vilivyosindikwa. Vyakula vilivyosindikwa vina kiwango kikubwa cha sodium na phosphorus. Watu wenye ugonjwa wa figo wanapaswa kudhibiti ulaji wa phosphorus. Utafiti unaonyesha kuwa ulaji wa phosphorus kutoka kwenye vyakula vilivyosindikwa unaweza kuwa na madhara kwa figo na mifupa. Kuzingatia lishe bora kama vile dashi inaweza kusaidia kudhibiti hali hii. Tabia ya nne ni kutokunywa maji ya kutosha. Kuwa na kiwango cha maji mwilini kinachojitosheleza husaidia figo kutoa sodium na sumu. Pia kunywa maji ya kutosha ni njia bora ya kuzuia kuugua mawe ya figo. Kwa watu wengi, kunywa kati ya lita 1.5 hadi lita 2 za maji kwa siku ni jambo jema kwa afya. Tabia ya tano ni kukosa usingizi wa kutosha. Usingizi mzuri ni muhimu kwa afya ya figo. Utendaji wa figo unategemea mfumo wa usingizi na kuamka ambao husaidia kusawazisha kazi ya figo kwa masaa 24. Tabia ya sita ni ulaji wa nyama kwa wingi. Protini ya wanyama inazalisha asidi nyingi kwenye damu ambayo inaweza kuwa na madhara kwa figo na kusababisha hali inayoitwa acidosis. Ingawa protini ni muhimu kwa ukuaji na ukarabati wa mwili, lishe yako inapaswa kuwa na uwiano mzuri wa matunda na mboga pamoja na protini. Tabia ya saba ni ulaji wa sukari kwa wingi. Sukari inachangia unene ambao huongeza hatari ya shinikizo la damu na kisukari ambavyo ni moja ya sababu kuu za ugonjwa wa figo. Epuka vyakula vyenye sukari nyingi, hata kama haionekani kuwa tamu kama vile vinywaji na mikate ya kawaida. Tabia ya nane ni kuvuta sigara. Sigara inaweza kuharibu mishipa ya damu na kupunguza mtiririko wa damu kwenye figo. Tabia ya tisa ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Pombe inaweza kusababisha shinikizo la damu na kuharibu figo. Tabia ya 10 ni kutofanya mazoezi.
Mazoezi husaidia kudhibiti shinikizo la damu na uzito ambavyo ni muhimu kwa afya ya figo. Tabia ya 11 ni kuwa na uzito kupita kiasi. Uzito mkubwa unaweza kuongeza hatari ya magonjwa ya figo. Tabia ya 12 ni kutodhibiti shinikizo la damu. Shinikizo la damu lililo juu linaweza kuharibu figo kwa muda. Kuzuia ugonjwa wa figo kunahusisha kubadilisha tabia hizi na kufuata maisha yenye afya. Ni muhimu pia kufanya uchunguzi wa kiafya mara kwa mara ili kutambua dalili za mapema za ugonjwa wa figo na kuchukua hatua stahiki. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.